Deputy President Kithure Kindiki is hitting back at what he terms as cheap politics and misinformation aimed at derailing the government's development agenda.
Speaking in Kiambaa in Kiambu County, Kindiki assured residents that the Kenya Kwanza administration is not only on track but also fully equipped to deliver on its promises. He dismissed critics as political opportunists out to mislead the public. Melita Ole Tenges has more.
Just a week after President William Ruto's high-profile tour of the Mount Kenya region, the Kenya Kwanza leadership was back in Kiambu, this time led by Deputy President Kithure Kindiki, with a bag of development goodies and a stern political message. The DP, who led an empowerment program targeting women and youth in Kiambaa constituency, declared this moment a turning point for all stalled projects inherited from the previous regime.
Niko na habari njema. Habari njema ni kwamba sasa hivi tunavyoongea, serikali imepata rasilimali na pesa ya kutosha ya kukwamua na kukamilisha barabara zote ambazo zilikuwa zimekwama hapa Kiambu, hapa Central na Kenya mzima.
While Kiambu County has shown mixed reactions to President Ruto's leadership in recent past, Kindiki came out strongly to defend the government and his boss and called on Mount Kenya residents to remain steadfast and not to be swayed by naysayers.
So Mungu, mtu asikuatishe, sijui ako na solution, sijui yeye ndiye kusema, mwenye kusema ako mbinguni. Sisi ni watu wa kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Na ndio maana mkiona sisi tumekwamilia kwa hii serikali, ni sababu sisi Kiambu ndio tuliunda hii serikali without any apologies to anybody. Sisi kura zetu ndio zilikuwa nyingi kabisa of all counties in the Republic of Kenya. Hii watu wa Kiambu ndio walipea William Ruto kura nyingi zaidi.
Sasa nikuulize, mumeenda kupanda mahindi, umeongoja, imevunwa, imepelekwa kwa store, imesiagwa, umeweka ugali kwa meza. Wakati ugali umefika kwa meza, mtu anakuambia tupige teke hii ugali, twende tutafute ingine, hatujui. Hiyo inawezekana hiyo?
With the opposition accusing the government of focusing development on politically friendly regions, Kindiki maintained that no part of the country will be sidelined. The leaders also dismissed those criticizing their donations to churches and community initiatives, saying they owe no apologies for giving back. Melita Ole Tenges, Citizen TV.